Wa nchi saba tajiri kwamba mkutano wao unatoa nafasi ya kujifunza kutokana na janga la maambukizi ya virusi vya korona na kwamba wanapaswa kuhakikisha kuwa hawatarudia makosa. Johnson amesema ni muhimu kuhakikisha kuwa sasa swala la kufufua uchumi linapewa kipaumbele zaidi. Viongozi wa nchi hizo tayari wameshaahidi kutoa msaada wa dozi bilioni 1 za chanjo kwa nchi zinazoendelea na pia msaada wa fedha, na wanatarajiwa kukubaliana juu ya kukuza mpango wa utengenezaji wa chanjo za COVID-19. Nchi hizo saba ni pamoja na Marekani, Ujerumani, mwenyeji wa mkutano Uingereza, Kanada, Ufaransa, Japan na Italia. Hapo kesho Jumamosi, viongozi kutoka Korea Kusini, Afrika Kusini na Australia wamealikwa kushiriki kwenye mkutano huo pamoja na India ambayo itashiriki kwa njia ya video. Washington. Marekani imeuwekea vikwazo mtandao wa nchini Yemen unaodaiwa kushirikiana na jeshi la mapinduzi la Iran katika kuwapelekea mamilioni ya dola waasi wa Houthi kinyume cha sheria. Wakati huo huo, utawala wa Rais Biden umetangaza kuwaondolea vikwazo wakurugenzi watatu na kampuni moja. Marekani imesema kampuni hiyo na wakurugenzi hao hapo awali walishiriki katika mauzo ya mafuta yaliyopigwa marufuku. Marekani imeeleza kuwa imebainisha mabadiliko katika hali na nyendo za wakurugenzi na kampuni hiyo ya Iran. Hatua hiyo imechukuliwa wakati utawala wa Rais Biden unajaribu kuwashinikiza waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran washiriki kwenye mazungumzo ya kumaliza vita vya nchini Yemen, na wakati huo huo ambapo utawala wa Biden unaendelea na mazungumzo juu ya Marekani kurejea kwenye mkataba wa nyuklia na Iran. Yangon. Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya kuongezeka kwa umwagikaji damu nchini Myanmar inayopitia kipindi cha mgogoro. Kwa mujibu wa taarifa, harakati za kijeshi zinaimarishwa hasa kwenye jimbo la Kayah la mashariki na kwenye jimbo la Chin la magharibi mwa nchi hiyo. Hali hiyo inajiri miezi 4 baada ya jeshi kuuangusha utawala wa kiraia. Kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema hayo leo hii. Bachelet amesema jeshi la Myanmar linatumia ndege na silaha kali kuyashambulia makundi yenye silaha, lakini pia kuwashambulia raia. Kamishna huyo wa Umoja wa Mataifa ameeleza kuwa kwenye jimbo la Kayah linalopakana na Thailand, watu zaidi ya 100,000 wamekuwa wakimbizi wa ndani na wengine miongoni mwao wamekwama msituni wakiwa hawana mahitaji muhimu ya kutosha kama maji, chakula na dawa. Wakati huo huo, kiongozi wa serikali iliyoangushwa na jeshi Aung San Suu Kyi pamoja na wengine wameshtakiwa kwa makosa mbalimbali. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka DW Bonn. Kabul. Msemaji wa kundi la Taliban Suhail Shaheen amesema Uturuki inapaswa kuondoa vikosi vyake nchini Afghanistan kulingana na makubaliano ya mwaka 2020 katika mkutano wa NATO ambapo Marekani na washirika wake walikubaliana kuwaondoa wanajeshi wao kufikia Septemba 11 baada ya miaka 20 ya kuiunga mkono serikali ya Afghanistan katika mapambano na Taliban. Wakati huo huo, kundi hilo la wapiganaji wa Taliban limekataa pendekezo la Uturuki la kutaka kuendelea kuulinda na kuendesha shughuli za uwanja wa ndege wa Kabul pindi wanajeshi wa Marekani na vikosi wa shirika watakapoondoka nchini Afghanistan. Berlin. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametahadharisha kwamba janga la korona bado halijaondoka kabisa licha ya kuridhika juu ya kuendelea kupungua kwa idadi ya maambukizi. Kansela Merkel amesema hatua za kudhibiti maambukizi zilizochukuliwa tangu wakati wa Pasaka zimechangia katika kupungua kwa idadi ya watu wanaoambukizwa, lakini amesisitiza tahadhari na amesema kuwa janga la korona bado halijatoweka. Washington. Shirika la fedha la kimataifa IMF Limeidhinisha mkopo wa dola milioni 772 kwa Angola kama sehemu ya mpango wa miaka mitatu uliotiwa saini chini ya makubaliano yaliyofikiwa mnamo mwaka 2018 kwa lengo la kuleta mageuzi katika uchumi wa nchi hiyo. Na sasa tuangalie michezo. Timu za kandanda za kundi A, Italia na Uturuki zinashuka uwanjani leo mjini Rome, Italia, kufungua dimba la mashindano ya kugombea kombe la Ulaya yaliyoahirishwa kwa muda wa mwaka mmoja. Mashindano hayo bado yamegubikwa na janga la corona. Timu ya Italia ambayo haikufanikiwa kushiriki katika mashindano ya mwaka 2018 ina matumaini makubwa juu ya mechi ya leo kutokana na kushinda mechi zote 27 za hapo awali. Hata hivyo, wachambuzi wa soka wanasema timu ya Uturuki nayo haiwezi kupuuzwa. Huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kama ilivyokujia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Naam, baada ya taarifa kuu hiyo ya habari iliyosomwa na Zainab Aziz, sasa tunafungua ukurasa wa uchambuzi wa ripoti tulizozipa kipaumbele jioni hii, ikiwa ni pamoja na mkutano wa kilele wa nchi saba zilizoendelea zaidi ambao umeanza rasmi nchini Uingereza kwa ahadi ya kuweka usawa katika nchi zote za dunia kuhusu mapambano dhidi ya COVID-19. Tunao uchambuzi pia kuhusu bajeti ya serikali ya Tanzania iliyowasilishwa jana bungeni mjini Dodoma, na mshairi maarufu visiwani Zanzibar Haji Gora ameaga dunia muda mfupi uliopita. Na mechi za fainali za kombe la mataifa ya Ulaya Euro 2020 zinaanza kutifua vumbi saa chache zijazo. Makala tulionayo jioni hii ni Mtu na Mazingira pamoja na Kinagaubaga. Tafadhali usiende mbali. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo amesifu hatua ya kufanyika kwa mkutano wa kwanza wa ana kwa ana wa viongozi wakuu wa kundi la mataifa tajiri la G7 baada ya karibu miaka miwili, akiutaja kuwa nafasi muhimu ya kujiimarisha tena na kulishinda janga la virusi vya korona. Rashid Chilumba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akifungua mkutano wa kilele wa kundi la G7 unaofanyika katika mji wa pwani wa Cornwall mashariki ya Uingereza, Johnson amesema ni muhimu kwa ulimwengu kulishinda janga la korona kwa kiwango sawa, ikiwa lengo ni kuitoa dunia kutoka kwenye madhila yaliyosababishwa na kadhia hiyo. Johnson amesema kundi hilo linalojumuisha mataifa ya Uingereza, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, Kanada, Japan na Italia linapaswa kubeba dhima kubwa ya kumaliza janga la korona na kufufua tena uchumi wa ulimwengu. Kiongozi huyo ambaye ni mwenyeji wa mkutano huo wa kilele ametumia hotuba yake kupigia upato swala la kuongeza upatikanaji wa chanjo duniani, akisema anatumai viongozi wa G7 watafikia makubaliano ya kuchangia dozi bilioni 1 za COVID-19 kuyasaidia mataifa masikini. Mapema kabla ya ufunguzi wa mkutano huo, Kansela Angela Merkel wa Ujerumani alisema anaamini yeye na viongozi wenzake wa kundi la G7.